Mungu sana atusaidie ili tuwe katika watu wenye ujasiri, watu wasioogopa, watu wenye nguvu, watu ambao wanathubutu, watu ambao wako tayari kuingia kwenye kinyang'anyiro. Haleluya. Sasa baada ya hapo tuangalie ni jambo gani ambalo linamfurahisha Mungu. Ndio, kuna vitu Mungu ambavyo anavifurahia. Kuna vitu vikifanyika, kama ungemuona Mungu, ungemuona Mungu akiwa anatabasamu. Kama ungemuona akiwa anatabasamu. Dunia hii mara nyingi sana katika vitu ambavyo tunavitamani sana ni baraka. Kuna mtu hapendi kubarikiwa? Eh? Hamna. Lakini kuna wakati tunakuta kinyume chake. Kwa nini hali kama hii inatokea? Kama tukijua ni jambo gani ambalo linaleta tabasamu katika uso wa Mungu, kuna vitu vizuri tutavipata zaidi na zaidi. Usichanganye na swala la wokovu. Nimeshakwambia wokovu wako umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Huo umeshalipiwa tayari. Natamani tuangalie baadhi ya vitu vizuri ili uone kwamba je, ungeambiwa vinakushukia hivi, ungepingana navyo? Yule msomaji wetu yuko wapi? Oh, vizuri sana. Fungua kitabu cha Torati 28. Torati 28. Ukifika hapo sema amina.
Amina.
Anzia fungu la pili mpaka nitakwambia basi. Ni mafungu machache ambayo natamani tuyapate hapo kidogo. Alafu sikilizeni. Nyewe wengine wote ili twende vizuri, hebu nisikilize. Wakati anaposoma mimi nakuomba tumsikilize, tusifuatishe. Lakini pakisemwa kitu ambacho moyo wako unaridhika nacho, sema amina. Maana tunakwenda kwenye vingine ambavyo ukivisikia uvipendi, nyamaza. Sasa huwezi jua malaika aliyeko hapa. Huenda anaangalia yule ambaye anasema amina, yuko serious kiasi gani. Twende bwana.
Maandiko matakatifu yanasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Zitakujilia na kukupata. Yaani kuna saa baraka inakujilia lakini haikupati. Unaishia tu kuiona lakini haikupati. Unasema wakati nakaribia tu kubarikiwa, wakati ile biashara inakaribia kupata faida yake, kuna kitu kikaingilia ikavurugika hapo hapo. Kwa hiyo kuna baraka kukujilia ni jambo lingine, lakini kukupata ni jambo la pili. Hii anasema zitakujilia na zitakupata. Haleluya.
Amen. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Endelea.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako.
Alo, rudie tena, hapo ndo nakataka sana. Rudie tena.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako
Jamani, nimesikia vizuri? Yaani baraka inaambiwa mtafute mwanangu alipomfuate. Endelea.
katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Endelea.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Stop. Sharti. Utakaposhika maagizo ya Bwana na kutembea katika njia yake. Tukifika hapo, walio wengi sana wanaanza kujikosoa, wanasema ina maana ya kwamba labda kuna vitu labda nimetenda kinyume na Mungu, kwa hiyo ndio maana mimi nalaaniwa. Ni kitu gani? Anasema kushika maagizo na kutembea katika njia yake. Sasa nataka unitazame na macho yako vizuri na unisikilize vizuri. Kama haki inapatikana kwa matendo ya sheria, hakuna mwenye mwili anayeweza kupata hii baraka.
Hayupo. Kwa sababu kwa mujibu wa Torati haitakiwi ushike amri 8 au 9 au 2. Aliyeshika 9 na aliyeshika 3 wote ni 0. Kama umenielewa sema nimeelewa. Kama hujaelewa sema rudia. Biblia inasema mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno amekosa mangapi? Kwa hiyo kama kuenenda katika Bwana inahusu kutii amri zote, kama inamaanisha hivyo, hakuna mwenye mwili anayeweza kuipata hiyo. Kwa sababu hapa tulipo hapa, wewe ni mzuri kwenye upande mmoja, lakini ni mbaya upande wa pili. Kweli si kweli? Tunaweza kukuona uko vizuri kabisa, wewe sio mzinifu, uko safi kabisa, lakini kwa sababu huna hela. Mshike mkono jirani yako. Unaweza ukajidai wewe sio muuaji, lakini umesahau Biblia imesemaje? Watu wa kale wamesema usiue, lakini mimi nawaambia amuoneaye hasira ndugu yake huyo ni nani? Kwa inawezekana ukasikia mtu ameua hapo, jamani, wameua, wana roho mbaya hawa. Lakini unaambia mbona kuna mtu kanisani hamsalimiani? Wewe ni muuaji. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo kama kwa sheria ndio unataka kuhesabiwa haki, wewe ni zero. Maana unaweza kuwa mzuri upande mmoja ukashindwa upande wa pili. Ni kwa sababu wote tulioko hapa tupo kwenye karakana ya Mungu, anatutengeneza kila kukicha. Yaani karakana ya Mungu ukiingia, vyuma haviachi kulia, Pastor Mlozi. Ni kaka. Kaka. Sasa shida iko hivi. Unakuta kuna mwingine bodi ndio imetengenezwa vizuri, imenyoshwa na rangi imepigwa. Sasa anamsema mwenzake ambaye tairi ni mbovu. Yaani bodi yangu iko safi kabisa kabisa. Una huyu tairi mbovu kabisa. Malaika anakuja anambia una habari, injini yako inachemsha. Tumemaliza bodi, hatujaingia kwenye nini? Kwenye injini. Sasa unasema pastor, hii yote inapatikanaje? Sikia. Wakristo, watoto wa Mungu mlioko hapa, naomba Roho Mtakatifu akusaidie kufasiri sentence na kwenda kuisema. Sina lugha nzuri ya kufanya uelewe, ila naamini Mungu anaweza kusaidia ukaielewa. Wana wa Israeli wanaingia Kanaani, wanaenda kuchukua nyumba ambazo hawakujenga wao. Wanakwenda kuchukua dhahabu hawakuchimba wao. Wanakwenda kuchukua mifugo hawakuichunga wao. Mungu anasema nini? Mungu anasema kila kitu cha kwako unachokihitaji nilikutengenezea kabla hujazaliwa. Ninachohitaji ni wewe kuamini hizi ahadi na kutembea katika ahadi. Tembea katika ahadi kana kwamba umekiona wakati hujakiona. Anasema kama ukitembea katika hili, hizi baraka ambazo zimetajwa ni zako. Ndio maana nikasema naomba Roho Mtakatifu akusaidie uelewe, maana ni zito kulimeza. Maana tumeanza kujihukumu wenyewe, tumeanza kujiona hatubariki kwa sababu shida haipo kwa upande wa Mungu wetu. Mungu alishatuambia, nimewaangalia matendo yenu, nimegundua ni zero. Nikaangalia kwamba hivi nianze kuwapatia ahadi zangu kwa kuangalia matendo, nimegundua siwezi kuwapa. Hivyo nifanyeje? Anasema nahitaji niwafanye warithi wa agano kupitia Yesu Kristo. Unavipata kwa kurithi. Anasema lakini shida yenu mmeshindwa kuamini, mmeona ni so cheap. Yaani rahisi namna hiyo. Yaani Mungu nibariki tu kirahisi hivi. Mungu anakuuliza unataka ufanyeje? Nataka nishike amri zako 10 zote ndipo nibariki. Anakuambia jaribu. Ukishindwa njoo chini ya neema. Najua naongea na wanaojua sheria. Tuache kujitutumua hapa, tunajitutumua, unajiona uko vizuri kwa sababu unashika Sabato, uko vizuri kabisa. Mimi nashika Sabato, yule anashika Jumapili. Ni kweli unashika siku sahihi, lakini nakuuliza haya mengine nayo vipi? Yule anashika Jumapili, wewe unashika Sabato, tuko sawa kabisa, hakuna tabu. Yule kule katika matoleo yake ni mwaminifu kwa Mungu wake vizuri, kwa ukweli alio nao. Wewe zaka unaiba, ngoma draw. Ndio maana nasema siku ile watakuja kuniambia Bwana Bwana. Si unakumbuka hilo fungu eh?
Tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulibatizwa, ilikuwa hivi. Anasema ondokeni kwangu. Sasa unasema mchungaji, solution ni nini? Solution ni hii. Haki yako yoyote unayofikiri ni nzuri, itupe chini kwanza. Nenda ukapokee haki ya Kristo Yesu. Nenda kamwambie Yesu, nimegundua siwezi, nimegundua na takataka za kutosha, nimegundua na mauchafu ya kutosha, sifai, nisamehe, nipe haki yako wewe, nijaze Roho Mtakatifu, niendeshe katika haki yako wewe, ili baraka za Ibrahim ziwe zangu kwa imani, maana kwa matendo nimefeli. Sasa nasema mchungaji, kwa hiyo una maana tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika mambo kama hayo? Nini kinatokea? Unapopewa haki ya Kristo, unapewa zawadi ya pili, ujazo wa Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kushinda kila siku. Kwani wewe wakati umebatizwa, si kuna dhambi ulikuwa unazitenda kabla ya ubatizo wako? Ndivyo sivyo? Baada ya ubatizo maisha yako yakaanza kubadilika, vile vitu huvitendi tena. Kweli si kweli? Ulikunywa dawa gani hadi ukashinda? Hakuna. Yule Roho ambaye ulipewa ndiye unaye mpaka sasa, yuko bize kukutengeneza. Amini ahadi kwa imani. Haleluya. Sasa mashaka yetu haya, hii kuwa na mashaka, maana unataka upimishane na Mungu sasa. Ukienda kuomba ahadi unaanza kuangalia dhambi zako kwanza. Mungu anakuambia najua zilivyo na kuelewa kabisa, tena najua nyingi kuliko hata za kwako. Tunatenda dhambi na tunasahau. Huo ni ukweli kabisa. Kuna wakati tunasahau kabisa. Hivi niambieni nyinyi mlioko hapa, nani ambaye wakati wa toba unakumbuka kila dhambi? Unazikumbuka zote? Hakuna. Unapiga magoti, unaanza msamaha wako, unachokumbuka unakumbuka. Na wakati mwingine unakumbuka umeshanyanyuka kwenye maombi, unatembea unakumbuka, aya, kuna ile tena. Sasa kama uelewi unarudi tena, Baba nilisahau kamoja Mungu. Unajua wakati unapoungama dhambi zako zile ambazo unazitaja, ndugu zangu, damu ya Yesu ina nguvu kiasi kwamba umeungama dhambi tatu ulizokumbuka, lakini ikishushwa inatakasa 20 ulizosahau. Kwa hiyo hata ukikumbuka, ikitokea umekumbuka, usirudi kupiga magoti tena, ila umenyanyuka, umekumbuka dhambi ambayo hukuitaja pale. Ni rahisi namna hii, mwambie asante, maana hata hiyo umenifutia. Usipojua utakuwa wewe kazi ni kwenda unarudi mlangoni tena, aya, nimekumbuka tena shangazi nilimdanganya. Baba nilimdanganya na shangazi tena. Ile unakumbuka tena nyingine. Kuna mtu wa M-Pesa ulipiga makato yake ambayo hayako sawa. Sasa utatubu mpaka saa ngapi? Ndugu zangu, siku ukijua chini ya mwavuli wa Yesu Kristo baraka zikoje, ndio hizo zimetajwa hapo, zipo. Hebu sikia matokeo ya kutokuamini ni nini? Nenda kwenye kitabu cha fungu la 15 ndugu yangu. Sijui utaanzia mahala fulani. Hebu anzia 15 nisikie kama ina kitu ninachokitafuta.
Fungu la 15, maandiko matakatifu yanasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio. Hebu zitaje kidogo. Endelea.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Hey. Stop. Yaani ukienda mjini upati hela. Wenzio wanapata, wewe mwisho unasema sasa naona maisha mjini yamefanya nini? Ngoja niende wapi? Ukifika vijijini wenzio wanauza sukuma wiki wanapata hela, wewe ukipanda zinakauka. Au ile tu umepanda sukuma wiki nusu, ile unakaribia kuvuna, ng'ombe wa jirani wanaingia, wanakula zote. Hasa hata watu wanakushangaa wanasema mifugo iko hapa siku zote, huwa haili sukuma wiki, za kwako imekuwaje? Mwisho unabakia tu ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume. Endelea kidogo, endelea. Sikia hayo maneno. Fungu la ngapi unaendelea hapo ndugu yangu?
17.
Maandiko matakatifu yanasema, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Ndio. Yaani hadi mfuko wa kubebea mahindi umelaaniwa. Ile ukiweka tu mahindi hivi wadudu. Asubuhi ukiamka hukumbuki kwamba uliweka mfuko wa mahindi popote. Siku ukikumbuka, kinachokukumbusha ni kusikia kelele za wadudu ambao wanakula wale. Ukiangalia ukinyanyua hivi unga. Mpaka asema mpaka chombo cha kukandia kinalaaniwa. Hujaelewa. Yaani sufuria ya ugali inalaana. Ukiwapikia watu wanavimbiwa. Hii ni hatari. Huwezi kuelewa. Unajua katika hizo huduma za maombezi, counseling, unakutana na mtu anakusimulia story ya maisha yake anayopitia. Unamtazama hivi unasema kwa kweli una haki ya kutoa machozi. Anakuambia kila nachokigusa hakiendi. Mwingine aliniambia ikitokea mtu akiwaza kwamba atanikopesha pesa, akiniahidi, anasema huyo mtu baada ya hapo anaingia hasara. Hakutaki tena. Mimi nimebeba nini? Mungu atusaidie sana. Hebu endelea kidogo bwana.
18.
Ndio.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako,
Yaani kila kinachozaliwa hapo kwako kimepigwa laana. Endelea.
maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Ndio.
Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka.
Rudia hiyo. Nataka niwaeleweshe watu kitu hapo.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Stop. Ukisikia laana na mashaka ni msongo. Yaani hujatulia. Yaani umekaa tu hivi, wewe kila kitu unachowaza ni kibaya tu. Huenda leo wataniua. Mtu akikuangalia hivi unasema ataniloga. Hii style leo niangalia hii. Uchawi kabisa huu. Yaani unakuwa tuna mashaka mashaka tu. Mtu anakusalimia, baada ya hapo ukiondoka, kwa nini aniulize maswali mengi kwamba hujambo kabisa? Hiyo kabisa maana yake nini? Mashaka. Wewe kila kitu kinakuudhi tu. Hivi unajua kuwa chini ya neema ni kurelax, ni kupumzika, ni kuondoa msongo. Kila kitu kinaenda sawa. Yaani hata kama hujakiona kiko sawa, unakiona sawa kwa imani. Mpaka watu wanakuuliza, mbona wewe kila saa una furaha tu? Unawaambia aliye ndani yangu ni mkuu kuliko upande wa pili. Nenda fungu la 47 sasa. Anzia 46 bwana. Au nitakuwa nimechanganya mafaili mimi.
Maandiko matakatifu yanasema, nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele.
Inaendelea tu hiyo laana, endelea.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Kwa hiyo utawatumikia adui zako
Oh.
atakaowaleta Bwana juu yako.
Sikia. Hukumtumikia Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa nini?